Naam, karibu sana mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu saa 10, saa 10 hapana, saa 9. Saa 9 majira ya Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 10, yes, majira ya Afrika ya pole ya Mashariki, ambako uko naiangalia Baraka1 TV na kuisikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei Afrika Kusini, Papi Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri nchini Marekani, na wengine wote ndugu jamaa na marafiki ambao hamlali bila kusikiliza Baraka1 TV. Kuna watu wanasema bwana, mimi nalala naamka na Baraka1 TV. Asante sana. Big up sana kote ambako huko unafanya hivyo. Hili ni eneo ambako unapata burudani za kutosha. So Fardc na wazalendo wanazidi kuwarudisha nyuma magaidi wa M23 kwa maeneo ya Masisi, na pia Paul Kagame anavyowadanganya Wanyarwanda kuendelea kupigana Kongo kwa sababu waishie huku huku wasirudi kule, wanaweza kwenda kumsumbua katika utawala wake. Yeah. Ili kuwa kwanza kupata hizi habari unaweza ukalike pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza unapata hizi habari za moto kila wakati. Operation Saidia Mzalendo, ndugu zangu, haitakufa, itaendelea. Itaendelea licha ya baadhi ya vitisho ambavyo Wanyarwanda wamekwisha kuanza kuvimanifeste. Unaona, Wanyarwanda wamekwisha kuanza kumanifeste. Inaonekana hii pouvoir ya wazalendo gisi iko inaenda inapanda, iko na fair pair. Sasa kama nyinyi mnajiangalia kupigana, sawa? Si mpigane. Hakuna mwenye anabazuia, mpigane. Lakini mko na aferi na nchi nzima. Unaona? Mnajiangalia kupigana, haya piganeni. Lakini mko mnapigana na wakongomani wote. Ona mfano tu kidogo. Wakati waliingia Masisi, wakaanza kukusanya watu pale. Wanamobilize watu. Na huyu jamaa huyu Kanali Bwira tutamzungumzia saa 12. Mkongomani huyu meiko ngambo ya alikimbilia ngambo ya waasi. Tutamgusia saa 12. Wakati wanaingia Masisi, wako nahamasisha watu, wanalazimisha watu wawapende nani? Wawapende wao wa magaidi. Sawa. Lakini watu hawaridhiki na gestion ya M23. Sawa. Watu hawaridhiki na gestion ya M23. Wako wanajiita kwamba wao ni wakombozi, sijui ni watakatifu, wanaoita wazalendo kwamba ni wauaji, ni waporaji, ni wezi, Fardc sijui ni wauaji. Debusu gani arme ya nchi ikakuwa tena muuaji kwa nchi yake? Depu siku gani? Hebu tuambiane kwanza kweli. Hivi tuseme kwamba jeshi la Rwanda RDF kwa hiyo ni wauaji dhidi ya wananchi wao wa kule Rwanda. Wako wanabaka wananchi wao, wanaua, wanatesa raia, si ndio? Ama tuchukulie JWTZ, jeshi la kujenga, jeshi la wananchi la Tanzania. Kwa hiyo ni jeshi la wauaji, la wabakaji Tanzania, si ndio? Ndio maana hiyo. Lakini jibu ni kwamba hapana. Jeshi la taifa wanawaitwaga Armee Royale. Sawa? Jeshi tiifu. Aliwezi kufanya hivyo. Majeshi yenye inafanyaga hivyo ni wale wezi, marebele, the rebels. Na rebele ni nani? Ndio haba hapa ba M23, ba terrorist. Sawa? Hawa ndio biko na objectif ya kudetruire. Baibe, bauwe, babake, bapore, ndio hivyo. Kwa Hiyo msidanganye watu kwamba M23 ni jeshi la ukombozi. Uongo, uongo, uongo. M23 sio jeshi la ukombozi, ni jeshi la wahuni, la wezi, na ambao wako wanakuja kwa nia tu ya kutaka kuwavuruga Wakongomani. Wakongomani hawana imani hata kidogo na M23. Kwa taarifa zenu, hawana imani hata kidogo na M23. Naweza kukupatia maoni ya Wakongomani 10. Katika hawa 10 wote, na wale ambao wanaishi Masisi, wanaishi Bunagana, kule Bunagana kwenyewe, wanakuambia hatuna imani na M23. Nitakuletea taarifa za watu ambao wako Bunagana, tunawasiliana nao. Gisi wako wanaambia gisi M23 iko inanyanyasa watu. Hawana imani na nyinyi. Ni ile tu mko mnalazimisha watu tu wawapende, wawapende, lakini watu hawana imani na magaidi. Mko magaidi, mko wezi. Mko wezi. Tutasema hivyo. So tuanze na hii point moja ambayo Fardc sasa hivi imerudi upya na kuanza kuwasukuma na kuwafukuza magaidi eneo ambazo walikuwa wanazidhibiti kuanzia hiyo tarehe 10 ya mwezi wa kwanza 2025, ambako magaidi walifanikiwa kuchukua tena Masisi tarehe 9, na baadaye Fardc kurudi nyuma na hivyo kujitengeneza tena upya, na vikao vya ulinzi Kinshasa havikatiki kati ya makamanda wa jeshi ambao wametoka na ambao wameingia, na kupanga strategies gani ambazo watazitumia kwa nia ya kuendeleza harakati za kuchukua maeneo ambako walikuwa wako wanayapambania. So ukiachana na axe maeneo za Shasha Bweremana ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Fardc wameweza kukiwasha, wamewashia moto mkubwa sana, moto moja mkubwa pamoja na muungano wa Alliance Fleuve Congo na M23, na hivyo kufanikiwa kuwakamata mateka wengine wa magaidi. Ndani yao wamo Wanyarwanda wa RDF, ndani yao kuko vijana ambao walilazimishwa kuingizwa ndani ya M23, ushaona, ambao walilazimishwa kuingizwa ndani ya jeshi la M23. Juu kote kwenye wako wanafika, wako wanalazimisha vijana wajiunge na wao, unaona. Na kama unakataa, utakapopelekwa wewe ujue kwamba hapatajulikana. Na wale ambao wanakubali kujiunga na wao wanatumwa kwenye uwanja wa mapambano. So vijana wanakwenda kufa bure. Na ndio maana pia ningeomba serikali pamoja na wazalendo, wakati mnawakamata mateka, sio mateka wote ambao mko nawakamata ndio waliingia par leur volonté. Ba mingi biko na kuwa forcé, wanawekwa mbele. Sawa, wanawatengeneza wale mbele, mwisho wa siku wanaenda kuangukia mu mikono ya Fardc na wazalendo. Kwa hiyo ni lazima kuwa mnafanya uchunguzi, tusije kuwa tuko tunaua biana yetu wenye bangepambana juu ya kutetea taifa. Mapigano yalifanyika eneo kubwa 4 za vilima ambavyo ni vilima muhimu sana. Hapa tunaanza na eneo la Ndumba, eneo la Kashingamutwe, eneo la Nyenyeri pamoja na eneo la Munanira ambalo vinachukua eneo kubwa ya magroupement ya Mufyunyi Shanga. Mufyunyi Shanga ni groupement ambayo kule kuna watu wa kipekee sana. Ushaelewa? Kuna watu wa kipekee sana ambao wanapatikana pale. Hao walifanya maeforo kubwa sana licha M23 ilijaribu kuingilia raia tu, raia walikaa makini na kuweza kudenonse, kuzungumza kwamba amepita pale, wameingia hapa, wamefanya hivi. Walishirikiana bega kwa bega na Fardc na wazalendo kiasi kwamba kuweza kubadeloger ba enemy na kuwapeleka, kuwarudisha kabisa.
Mapigano hayo ambayo yaliweza kuwapa ushindi mkubwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanikiwa kuchukua eneo ya Kiluku na kuelekea Shasha, huku akiwafukuza magaidi wa M23 na kuchukua tena upya mji wa Ngungu ambao mpaka leo hii jinsi niko nazungumza na wewe upo mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, grâce kumaeforo zenye wazalendo na Fardc za pamoja wako wanazitumia ili kuweza kusaidia taifa letu liondokane kabisa na umkosi wa hawa jamaa magaidi ambao wako wanakuja kuleta na kujaribu kusemea terere ndani ya ardhi ya mababu. Wakongomani ambao wako wanasikiliza Baraka1 TV wana mitazamo gani? Wana maoni gani kulingana na hili ambalo liko linaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Tuwasikilize baadhi ya watu wawili watatu hivi, mitazamo yao juu ya hii vita, usaliti ambao uko unafanyika na mambo mengine ndani ya nchi, na wanapendekeza nini kifanyike.
Mimi nikiangalia hivi naona mtusi akiingia rudi. Hata mniambia watu ya huku naambia tumeona mafoto. Hakuna Mnyarwanda anaingia Kongo anarudi kwa sababu ile lengo anayo si ile lengo Mungu anataka. Yeye anakuja kuua Wakongomani, achukue nchi, achukue budongo. Hata kama atatawala aingie ndani ya gouvernement. Wote wakiwa ba general. Ndio unaona Mungu amekataa kupitia Tshisekedi. Kama tungekuwa ile msenso wa kabila angetuletea problem. Problem na tuje kuona. Ndugu yangu, hiyo picha unaona kila mtu ni kapitene, general na kapitene wote. Kuanzia hapa Uganda. Museveni amefanya hivyo. Museveni sio le Rwandais. Yeye si Munyankole, mtu asikudanganye. Hakuna mtu asikudanganye, si Munyankole. Anajificha, anavaa tu ile chapeau ya Banyankole. Lakini si Munyankole. Si Waganda anasema kama angekuwa Munyankole angekuwa amepeana republic. Mbona amekataa nao anang'ang'ana peti yake achukue republic. Si Wanyankole wako mingi kwa gouvernement. Mbona wape? Bongo. Wanafikiri sisi hatujui kitu kinafanyika huko. Wanataka kufikiria ile mchezo wanafanya pande. Bareveni wote. Wale franga wote ni babo. Hakuna hiyo. Bongo. Kwetu hawatafanya hivyo. Tulipata president. Hakuna. Kila mtu anabaki na kwa wanataka kudominate Kivu. Waibe vile wanataka, babo ndio mageneral na makapitene. Wakamate wewe kuja hapa, fanya simama hapa. Safana za yeye. Anakutumia kama shemizi. Hakuna. Hakuna. Hakuna hata kufanya kwa hiyo kizoba. Sio kwa nasikia nakwambia tunataka tuonge, muongee na nani? Wewe unaongea na nani? Refugee, bandit. Hakuna hiyo. Merci. Asante sana bwana. Pole sana leo ni dimanche. Tuangalie, naendelea kuangalia mambo ya Mungu hapa. Merci.
Utenda niuliza niko mregime ya Kigali, mie niko Mnyarwanda. Wona yani nilikala mpori miaka ngapi? Nilikula panya miaka ngapi niko mpori? Shefu wangu huyu mwenye mliona bali publia hapa, nilikala Idi Muhombo, nilikala naye mpori miaka kutosha. Huyu mwenye alikufa huyu mwanavala mapete hapa, nilikala naye miaka ya kutosha. Hakuna siku naweza changia sani mwana mtusi mie wala na Mnyarwanda. Mon frère, ni regrettable kama kuna sikia niko natomboka na niko naongea sama niko na makali. Ni huzuni kwa serikali yenye iliomba bakongole bajisalimishe mkijeshi, me isha maliza formation yote ishaisha un peu partout, be balienda soma nje bashamaliza, na mpaka saizi gouvernement nashindwa kukamata disposition pour amener la paix pour le peuple congolais. Lorsque ba M23 bako banaji manifester contre place fulani, wanasema tutakamata na banapakamata, e banatoa communiqué. Uko nasikia kunijibia hautaweza, me kama uko na gisi unaweza ukaisukumia wengine, paske kuko audio zenye ziko capital. Na kama niko naongea na sauti, naongea sa mwanaume, sitomboki mie, siongea yake ase niko naongea sa mwanaume, niko mkitanda mimi nalala. No, mimi natoaga sauti yangu isikilike kani mwanaume ndio iko naongea. Unasikia mon frère? Kuko batu wenye bako banakia badanganya hapa ku groupe, banakia na mahabari wa bongo. Ndio mwenye mimi nakuaga nasikia sama yake ni huzuni. Mtu anakia na habari za bongo, hana confirmation, hayu hata fasi moya. Hayawahi kupigana vita, hayawahi ingia kulisasi, hayawahi kusikia mlisasi. Njoo uko nasikia sasa mtu akishaona hiyo information ya hivyo, anakuya anaanza kuféliciter gouvernement. Est-ce que un ministre porte-parole wa gouvernement uko unasikiaga kwanza maparole zenye Rwanda inatoaga na haiko na inakuwaga na lashe na katala haiko sur le terrain, mais bakiandika hivi Na we kama ulikuwa unakula butumbutumbu, chakula inafika nageuka mai. Mais un ministre anaweza kuwa anaongea hivi. Mungali munafanya déclaration tanki balibalâcher Nairobi, bakabalâcher Luanda, banabalâcher mukila meza. Mais ungali naomba si il n'y a pas de diplomatie. Bandugu yangu, kisha munasema tuko na gouvernement. Gouvernement yo peke kwanza inatupatisha haya. Ministre mzima hawezi kuongea, anazidiwa hata na Lambert Mende wakati ya Kabila kukuwa kanaongea hivi. Jule Lambert Mende alikuwa anapiga ngoma kituka hivi. Intimidation tu za kuongea za Lambert Mende. Ulikuwa unasema kuko venye vitafanyika kesho na kumbe hakuna vitafanya. Mais un ministre iko naongea hivi sasa mwenye iko na mai mkinywa. Kisha mnakuya kuko venye bataanza kuleta ma félicitations. Oh, c'est la politique. Quelle sont la politique? Wakati mtu anakuonesha wazi wazi na unatakiwa kutoa wazi wazi. Nini ngali ya kufichikiwa hapa? Union internationale. Hii vita yetu ishatangaziwa dunia mzima. Vita yetu inajuliwa dunia mzima. Mais gouvernement ngali najifanya sasa gisi hakuna vinye na yua. Juzi ba expert balienda kutanana na ule Rwandais mwenye alikamatiwa. Hey, bandugu yangu, tutakuwa tukue tunasema nini pour que papa ko comprendre. Juzi ba expert banda kutana na ule Rwandais pour que communique. Combien de Rwandais benye bashakuwa kamatiwa, bashakuwa capturé na bako wapi mpaka sasa hivi? Kesho mtamuona ule Rwandais anarudishiwa Rwanda, anarudishiwa Rwanda. Cependant tuko tunamwambia il y a des comédies yenye iko na jouer gouvernement congolais na Rwanda. Kesho mtashtuka ule Rwandais mwenye alikamatiwa banamrudisha mu Rwanda. Parce que ba expert ba UN bashenda kumuona pale. Na ma zingine masociété zenda muona. So gouvernement ina droit tena ya kumcondamner peine de mort.
Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Makei Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, United States of America, Papi South Africa. Tunashukuru sana kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnaendelea kuiangalia Baraka1 TV na kuzidi kuconcentrate kwa pamoja kwa kuungana mkono kwa mkono. Na jambo jingine ambalo nilitaka nigusie ni uongo wa Bwana Paul Kagame ambao iko na usambaza kwa kujaribu kuwadanganya Wanyarwanda. Sitagusia sana kwa urefu, lakini nina kajambo kidogo ambacho naona niwakumbushe ndugu zangu Wanyarwanda ili waweze kujielewa, wasidanganywe na Paul Kagame. Kagame alitoka mu mikono ya Yoweri Museveni Uganda, walikuwa ndani ya kambi sawa. Wakati wanamsaidia Museveni kuchukua Uganda, Museveni naye akawafanyia roho nzuri ya wao kuja kurudi Rwanda. Wanaingia Rwanda, wanawapiga Wahutu ambao walikuwa kwenye madaraka, wanachukua nchi. Na ukiangalia Wanyarwanda, Watusi na Wahutu, Wahutu ndo wengi, ni sawasawa na Burundi hapo, Wahutu ndo wengi, lakini Watusi ndo walikuwa wanatawala. Unaelewa? Sasa ile kutawala kwa Watusi ndani ya Burundi, ndani ya Rwanda, wanafanya Wahutu wengi walikimbia. Na hili swali nishawahi kulizungumza miaka mingi sana. Wakati Kagame ataanguka njia yoyote ile, Rwanda kutazuka mambo moja ya ajabu sana, kwa sababu parseli nyingi za Watusi zilinyang'anywa na Wanyarwanda, za Wahutu zilinyang'anywaga na Watusi. Kazi nyingi za Wahutu zilidhibitiwa na wanani? Na Watusi. Donc Wahutu pale hawasemi, ni watu tu ambao wapo wapo na wengi walikimbia kimbia. Sasa Rwanda iko na wasiwasi ya kusema siku hao jamaa watarudia huku itakuwa ni shida, na ndio maana hii yote vita yenye Kagame iko na kuja kuimpose Mkongo na kuwadanganya wale wenye Rwanda ambao walikujaga Kongo miaka ya nyuma, ambao waliletwa na Wabelgiji kuja kufuga ng'ombe, kuja kulisha ng'ombe, kwamba huku ndo kwenu, kwa sababu huku kwao pia hakuna nafasi tena ya wao kurudi. Kwa hiyo lazima ni bora wapiganie huku huku, na yeye atawapatia hii. Kwanza kitu kimoja, wakati wanaenda kuchukua Rwanda, aliwafuataga tena wao huko, akamwambia bwana, njooni tusaidiane, tuchukue nchi yetu turudi kwetu. Sasa wanaenda chukua Rwanda, anawageuka anamwambia sasa nyie, unaona sehemu yote ya Kongo yote hii ni yetu. Kwa hiyo sasa nyinyi gisi kule deja mko na identite kule, bakieni kule, tutawasaidia, mnapiga kule, mnachukua ile kule, inakuwa nchi yenu. Unaona? Kwa hiyo hapa Kagame yuko anacheza double game, anawadanganya ndugu zake, anawadanganya watu wake wale ambao wapo mbali kidogo na yeye, ili wasirudi tena Rwanda, juu wataenda kusumbua Rwanda. Sasa hii yote wale wenye Rwanda hawaoni. Wale wenye Rwanda ambao waliishi Mkongo depuis avant independence, ambao waliletwa na Wabelge kwa ajili ya kazi za mang'ombe. Nyinyi niwaambie kitu kimoja. Aussi longtemps que bado mtaendelea kumsapoti Kagame, yule haiko ndugu yenu. Haiko ndugu yenu. Yuko na wadanganya. Sawa? Yuko na wadanganya. Kama mnajiita Bakongole, kwa nini msungane na gouvernement? Nyinyi mnasema sema wewe mko ba minoritaire, mko badogo, armée rwandaise inakuja kubasécuriser. Koma armée ya nchi moja itoke mu nchi nyingine ikuwe sécurisée mu nchi nyingine? Eske ni mwetu ndo mko badogo mwi Kongo? Mbona mlipewa commandement ya Nord Kivu na Sud Kivu militaire plus ya 40% ya commandement militaire mu Nord Kivu, mwendo mko nayo plus ya 30% mu Sud Kivu, mwendo mko nayo. Mbona mlishindwa kubamaliza ba Banderamu? Donc muko mje yenye amwelewe, na hii je itabangamiza, mtapotea, mtaisha. No, mko badogo me masikio nguvu, mtaisha. Mwendelee kusema tu kwamba ni propaganda sawa, lakini ni conseil ya bure kabisa. Na sie tuko ba mingi Kongo, tuko plus ya 440 tribu, unaona 445 ndo en general, tuko mingi sana. Mwe muko nafiske katoni kamai Mtanganyika, kisha mko mnatia kiburi, mnataka mpigane na taifa kubwa. Mnabidi murevenir ku raison. Kwanza ifo mukubali kwamba vous êtes les réfugiés rwandais wenye mlikia Mkongo. Ça c'est un. Mkubali mkatae, ni hivyo tu, haitakuwa changer. Sie tunajua histoire, batoto wetu banajua histoire, même bababa yenu banajua hii histoire. Na majina yote Banyamulenge gisi mlichange biote tunajua, na nyinyi pia mnajua. Mebiko na badanganya. Na ndio maana mtaishia tu hivyo hivyo. Mkuu wa mbolea mwinchi, inchi ni mkuu, tuko na bulongo ya mingi. Hata mkiwa mbolea tutalima mihindi, tutalima karanga na watu watakula. Hiyo ndio hivyo bwana. Msikubali kudanganywa na Paul Kagame. Sisi tunawapenda, ndio maana tunawaambia ukweli.
Kama hao Wanyarwanda wene wako Nord Kivu na Sud Kivu wene wanajaa hiyo milima, ambacho kimesababisha kuonekana ndani ya Kongo ni vita yene ilileta Paul Kagame pale Rwanda. Tunashindwa kujua hilo ndugu zangu wa Kongomani. Istoshi inakuwaje yeye kudeklare eti anakuya Mkongo na silaha kukia tetea Wanyarwanda wa ndugu zake wene wako Mkongo kwa ruhusa ya nani? Ndo langu lene nauliza, kwa ruhusa ya nani yeye kukia na silaha eti anakia tetea Wanyarwanda wene wako Mkongo? Na kama iko naendelea kusema ni Wakongomani kwa Wakongomani, kwa nini aingie na silaha ndani ya Kongo kukia watetee? Si inaonekana kama hao ni Wanyarwanda wene anajua kama aliwakimbiza na vita vyene aliingiza Rwanda wakakimbilia Kongo, anajua hilo, na ndio maana anaingia na silaha kwa ukia watetea kwa gisi vene Kongo iko na kuwa na mpango wa kuwarudisha kwao kwenye walitoka. Ibidi yeye akamate silaha kuwapatia ili wajitetee waendelee kuishi Mkongo kimabavu. Nafikiria kama yeye anajisikia kuwa wale ni Wanyarwanda wa ndugu zake na hapendi waendelee kuumia, basi Umoja wa Mataifa fungule milango kwa kuwarudisha Paul Kagame asiendelee kuumia gisi wanaendelea kuteseka. Habitawezekana akuwa anaingia na silaha kwa kusema aseme nakia tetea wa ndugu zangu Wanyarwanda wenye wako Mkongo waache kuteswa. Sasa kama roho inamuuma, Kongo itume barua kwa Umoja wa Mataifa afungule milango wa ndugu zake Wanyarwanda warudie Rwanda, warudie Rwanda. Kwa yeye kukuwa anasema seme hafurahiwi na gisi wenyewe Wakongomani wanaendelea kutesa wa ndugu zake Wanyarwanda. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa ifungue milango warudie, aache Kongo na amani. Kila mtu anataka amani, na kama kila mtu anataka amani, yeye ameshaona kama wale ndugu zake wanateseka Kongo. Kwa hiyo tunaomba Kongo itume barua kwa Umoja wa Mataifa ambao wenyewe walipokea wale wakimbizi ili warudie kwao, ili aache Kongo na amani.
Nafikiria yeye ndio alisababisha kuleta hivyo vita, Wanyarwanda kuonekana ndani ya milima ya Kongo ama ndani ya eneo la Kongo. Yeye ndo alileta hiyo vita pale Rwanda. Kwa hiyo tunaanza tukaomba UNHCR sikie kwa kuweka amani Kongo, irudishe Wanyarwanda kwao Rwanda, ili wakongomani wawe na amani ndani ya nchi yao.
Asante sana kwa wote ambao mko mnaendelea kusikiza Baraka1 TV. Tukutane pia majira ya saa 12 ambako tutakuwa na mengi pia ya kuzungumza.